Matangazo haya yakiwajia kutoka uwanja wa Amani hapa Zanzibar, Mlandege wakiwa wanacheza na Azam, mabingwa watetezi hawa
Kama kawaida na kama tunavyofahamu, Zanzibar ni kisiwa cha watu wa michezo. Hii ndio timu ambayo imewatoa kimasomaso wa Zanzibari baada ya timu ile,
wenyewe wamechukua mara moja moja. Kikosi hiki cha Mlandege kionekana kama kawaida, Abubakari Ali Mwadini
na ni maingizo mapya sita ambayo timu hii ya Mlandege wameyafanya. Optatus Justin Lupe kama ulivyomzungumza.
langoni kwa Zuberi Foba, yes, yeye ambaye atakuwa langoni kuhakikisha mambo yanakuwa sawa, wakati Prince Mpumelelo Dube zindua rasmi sasa Kombe la Mapinduzi kwa filimbi hiyo. Tunaianza hii ni 2014 michuano hii, japo tunaanzia Disemba 2013, lakini michuano hii ni 2014. Ndosha mpira ule tena, Masudi Rashid Juma pambana pambana, anaingia nao ndani, tafanya nini Abdalla Idi Pina? Mwamuzi anasema nyanyuka, hakuna faulu yoyote alifanywa Abdalla Idi Pina.
Kwa timu hii ya Mlandege ukiangalia hakukuwa na makosa yote yale ambayo alitendewa, ni yeye tu mwenyewe alikosa utulivu.
Rusha ndani kule kwa Lasane Diao, ametuliza maridadi, anakwenda nao Lasane Diao. Lasane bado anaitumbukiza ndani kule, Kauzuri anaondosha Mlandege wakiutoa nje mpira ule. Ndani kule amewekewa kwenye njia Abdalla Saidi Ali akiongeza kasi, anaitumbukiza kubwa ndani kule, nafasi ile kwa Mlandege, namna gani anakosa yeye na golikipa pale. Atamlaumu nani Abdalla Idi Pina? Moja ya nafasi nzuri sana.
Ilikuwa ni build up nzuri sana na set up nzuri ambayo imewekwa na Abdalla Lanso. Abdalla Idi Pina alipaswa tu kuongeza utulivu, kwa maana ilikuwa ni faida nzuri sana.
Prince Dube bado wakurudisha ile, Msindo anacheza tena na Alianga. Alianga anajaribu shuti chini na Kauzuri anakamata goalkeeper Othman Hassan, mtaalamu wa slomo, naye ameamua kwenda kupiga slomo ya macho makavu makavu jukwani. Ameunawa ule Optatus Mzee Peta. Optatus Lupe namna gani Lupe Kenya anatazama goli lakini anapiga nje, lakini matokeo yake yeye mwenyewe amepiga nje. Nafasi nzuri sana ilikuwa Lupe Kenya.
Ni nafasi ya pili ambayo Mlandege Mula Mula wanaipata.
Pambana pambana huku aweze kuingia nao Abdalla Idi Pina anaingia ndani. Mwamuzi anasemaje? Anasema mpira ndio umechezwa. Mwamuzi Farhan anasema mpira umechezwa na sio foul kwa Abdalla Idi Pina.
Angalia alivyoondoka na mpira, angalia namna ambavyo aliingia ndani ya kisanduku. Bila shaka ilikuwa ni fair challenge,
Tafuta namna ya kutengeneza shambulizi, imetupwa kwenye njia kule, watu wapimane umri. Jamal Fadhili Ramadhani, Jamal anatumbukiza ndani huku, gonga kichwa kile na paa juu ya lango, namna gani? Kwa mara nyingine tena Abdalla Idi Pina. Sasa unaweza ukasema kama hana bahati hivi.
bado anashindwa kuwapa faida. Angalia namna ambavyo Jamal alitumia akili nyingi zile za kutengeneza hii nafasi.
Ondosha kabumbu lile, Manuel Pius akiweka kwenye njia sasa, Lupe Kenya anaingiza nzuri ndani ile, hana wa kumlaumu. Hii hana wa kumlaumu Abdalla Idi Pina.
Anakumlaumu. Angalia pasi ilivyopigwa, pasi ambayo ina jicho lenye nyama nyama za kutosha. Aliwekewa chini chini ile Abdalla Idi Pina. Hii ni nafasi ya nne ambayo anapikiwa, lakini anakosa tu utulivu na anashindwa kuzitumia nafasi.
Sane Jao akiweka kwenye njia, amepanda mbele sasa, Mkonga tumbukiza chini chini kule, lakini hakuna mtu akuimalizia. Kona anapiga Azam FC, anatumbukiza kubwa ndani kule, gonga kichwa kile, cheza na okoa beki maridadi kabisa kwenye mstari ile, inakwenda nje, goal kick. Cheza maridadi sana ile.
Abdallah Lanso alikuwa tayari ameshakaa kwenye goal line wakati mpira unapigwa kwa utulivu mkubwa ule pale, akauondosha mpira kwa maana mlinda mlango alikuwa tayari umeshampita.
Nafasi nyingine tena kwa Mlandege ile, bado ameiomba pembeni, bado anajaribu tena, namna gani? Jamal Fadhili alishafungua pembeni Abdalla Idi Pina. Naam, dakika 45 zikimalizika kwenye uwanja wa New Amaan Complex, ukijumlisha maeneo mengi ya michezo tofauti tofauti.
Na Pascal uzuri wa Dr. Mbarak yeye anasema mimi mnite tu mzalendo, sitaki chochote kingine.
Shukran sana Dr. Mbarak kwa ahadi hiyo. Bado mpaka sasa jana bila bila, na mchezo wa leo hii wa Kombe la Mapinduzi bado ni bila bila. Kwa hiyo lolote litakalotokea na atakayefunga hawi mfungaji tu, ila kibindoni ana shilingi milioni 1 Bado iko pale pale tukithibitishiwa hivyo. Utia kofi mpira ule Nasoro Bakari. Tani nzuri maridadi inawekwa kwenye njia sasa. Emmanuel Pius tackling maridadi ile. James Akaminko the captain, mpira ukienda nje. Mechi ya kirafiki Tanzania na Uganda, goli lilifungwa na Abdi Kasim Babi. Prince Mpumelelo Dube anaingiza ndani kule. Namna gani Lassane Diao, mpira ukienda nje.
Zungumza mapema tu Pascal. Wachezaji wa timu ya Mlandege wanafanya zonal marking, hawafanyi tight marking.
Yaniki cheza tena na Prince Dube kwenye nafasi ile. Dube cheza na kamata uzuri goalkeeper Othman Hassan. Unaendelea kuweka salama Mlandege mpaka sasa.
Anaonyesha ubora wake ambao umemfanya asajiliwe kama ni ingizo jipya wa timu ya Simba.
Mchezaji mkubwa sana.
Innocent Haule alikuwa ni mita yake nani pale Miembeni. Sasa Miembeni ni awali
Lupanda hapo, huyu Jackson Lupanda hapo anatamani ingekuwa yeye kwenye slow arudie ile tukio. Na watu wapo, watu wapo walokuja kuangalia.
Zaka za kazi naye yupo Hashim Ibwe.
Hashim Ibwe kipigwa, Lianga anaitumbukiza ndani kule, kuna mtu yuko chini huku mapema sana kabla hata kona haijapigwa. Bangala akionekana kukasirika. Tutaona kilichotokea. Ilikuwa ni katika harakati za kuvutana. Nyonga ni kunyonge. Dr. Mbaraka anajua anafuatilia.
Anafuatilia matangazo haya, anaangalia shughuli akiwa aliyopewa kazi hadi muda huu bado hivyo hivyo tena.
Kabumbu likimalizika namna hiyo, Bangala akiwa na malalamiko mawili matatu, lakini ndio kabumbu limemaliziwa hilo na mwamuzi wa kati Ahmed Mohamed. Mimi ni Pascal Kabombe, dakika 90 zikimalizika, Mlandege 0 Azam FC 0.